Karibuni katika makala hii fupi ambayo inagusia mawili matatu yaliyojiri au yanayojiri katika msiba wa Rais Magufuli, rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Magufuli, ambaye mimi mtumishi wako niliripoti kuwa amefariki tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka huu 2021, lakini ilichukua siku 5 baadaye ndipo serikali kupitia kwa Mama Samia Suluhu ambaye sasa ndio rais aliochukua wadhifa huo kutangaza kwamba Magufuli amefariki. Hilo sasa si muhimu, limeshatokea. Kama serikali ilikuwa inaficha haisaidii kwa sababu tayari limetokea. Kwa hiyo nilichotaka kugusia leo ni mambo kama mawili hivi au matatu. La kwanza ni kwamba jana ilikuwa ni shughuli ya kuaga mwili wa marehemu, lakini hii ilikuwa ni ya kitaifa zaidi kwa maana imefanyika mji mkuu Dodoma, ni mji mkuu wa Tanzania. Kwa hiyo kulikuwa na wageni mbalimbali wa kimataifa waliohudhuria katika shughuli hiyo jana. Hata hivyo, moja ya vitu ambavyo vilijitokeza na ambavyo vinatoa kwa sie pengine sie majasusi vinatupa maswali ni kukosekana kwa marais watatu. Na hawa marais watatu walikuwa karibu sana na Magufuli. Mmoja ni Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, mwingine ni Rais Paul Kagame wa Rwanda, pamoja na huyu wa jina wangu Evaristo Ndayishimiye wa Burundi. Lakini wa muhimu zaidi katika hao watatu ni Paul Kagame, kwa sababu Kagame alikuwa mtu wa karibu sana na Rais Magufuli, angalau siku za huko mwanzo. Ina taarifa zinadai kwamba katika siku za baadaye uhusiano kati ya Kagame na Magufuli uliyumba, hasa katika swala la corona. Ilionekana kwamba Magufuli hataki kupokea ushauri kutoka kwa mtu ambaye ndio kama alikuwa akimuelekeza kuhusu uongozi. Na ikumbukwe kwa wenye kumbukumbu sio kubwa kwamba Rwanda ndio ilikuwa nchi ya kwanza kwa Magufuli kuitembelea nje baada ya kupata urais, kwa sababu alikuwa si mtu wa kusafiri. Lakini ziara yake ya kwanza alikwenda kutembelea huko Rwanda na walikutana na Rais Kagame, na moja ya vitu vilivyotokea ni kupelekana mashambani na kupeana ng'ombe, ambayo kwa watu wanaojua mila na desturi za maeneo hayo wanasema kitu hicho kina maana kubwa sana. Kwa hiyo kulikuwa na ukaribu sana kati ya Rais Magufuli na Kagame, na kuna mengine mengi yalikuwa yakiongelewa huko pembeni, lakini kwa sasa ni kusema kuto kutokea kwa viongozi hawa watatu kunazua maswali kidogo. Japo hata hivyo kuna baadhi ya watu wanadai kwamba huenda wakajitokeza kwenye siku ya mazishi huko Chato. Kwa hiyo hilo pengine kwa sasa pengine tulisubiri mpaka itakavyo mazishi yatakapofanyika huko Chato. Kama hawatotokea basi tutalijadili tena swala hili. Lakini nilitaka tu kulileta ili kufungua mwangaza katika hicho kilichotokea. Tukio jingine ambalo pia linahusiana na msiba huu ni lililojiri juzi katika hiyo shughuli ya kuaga mwili wa marehemu. Taarifa mpaka sasa hivi hazijataja idadi ya watu waliofariki, lakini inaelezwa kwamba kuna watu kadhaa walifariki kutokana na huo misukosuko ya kwenda kuona kuaga mwili wa marehemu. Lakini kubwa ni pamoja na uzembe wa vyombo vya dola, kwa sababu vilikuwa na jukumu. Baadhi ya watu wanalaumu. Unajua mambo mengi Tanzania yanaendeshwa kisiasa. Baadhi ya watu wanawalaumu wazazi, kwani watoto hawana ruhusa ya kwenda kuangalia mwili wa marehemu rais wao, na wana fursa hiyo. Kwa hiyo wanawalaumu wazazi kwamba sijui watoto hawakuruhusiwa kwenda kule, walikosea. Ilichopaswa vyombo vya ulinzi na usalama vitoe ulinzi stahili na kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Hata hivyo, tatizo moja ambalo limechangia hiki kilichotokea ni jitihada za vyombo hivyo vya dola na serikali kwa ujumla kujenga taswira ya kwamba marehemu alikuwa anapendwa sana. Hakuna tatizo marehemu kupendwa, na huenda kweli alikuwa anapendwa, na hakuna mtu ambaye anakasirishwa na marehemu kupendwa. Lakini kwa nini kulazimisha? Hivyo vitu havihitaji kulazimishwa. Sasa katika hiyo kutaka kulazimisha, ndio kile kitendo kikaachiwa watu wajimwage mwage. Watu kweli walikuwepo watu wengi, watu pasipo udhibiti, ambayo hicho ni kitu cha hatari, kwa sababu hivi vitu vinataka usimamizi. Popote pakiwa na mkusanyiko, ni muhimu kwa vyombo vya dola kufanya kazi zao stahili. Kwa hiyo natumaini taasisi hizi husika zitaeleza kwanza ni idadi ya majeruhi na hata idadi ya wenzetu waliopoteza maisha. Kuna picha moja niliweka kule Instagram na hata Twitter pia ambapo familia moja imepoteza takriban watu watano katika shughuli, katika hiyo janga lililotokea. Japo habari hiyo haijapewa uzito stahili, kwa sababu ikumbukwe tu kwamba zama za Magufuli zilikuwa ni taarifa zitatolewa na serikali. Kwa hiyo sidhani kama kuna chombo chochote cha habari kinaweza, na hata wakati ninarekodi makala hii nimeangalia magazeti ya leo, hakuna gazeti lililoripoti kuhusu tukio hilo kwa sababu wanaogopa kuripoti. Na ni mambo ya kusikitisha, lakini nadhani pengine na muda utaweza kutueleza kama tuko katika mwelekeo sahihi au la. La mwisho ni kuhusu picha moja ambayo imekuwa ikisambaa huko mtandaoni. Hiyo picha inamuonyesha Bashite akiwa katika mkao wa Kihasara na mama yetu. Licha ya picha hiyo, kuna picha nyingine pia zimekuwa zikisambaa za mama akiwa na wasanii wa Bongo Movie. Mimi siongelei hasa kuhusu hiyo picha, lakini kijasusi naangalia zaidi kwa nini sasa. Lakini kwa kuwa muda si mrefu sana wa kujadili masuala hayo, niseme tu kwa kifupi, naamini kwamba aliyefanya swala hilo la kusambaa kwa hiyo picha mkao wa Kihasara ni Bashite, na amefanya hivyo kwa sababu anazojua yeye. Bashite na mama wana ukaribu, lakini pia Bashite alishawahi kutumika huko nyuma kumhujumu huyo mama katika tukio ambalo nitakuja kulielezea siku moja katika wakati unaofaa. Kwa kifupi ni kwamba Magufuli alipokuwa alivyoingia madarakani alikuwa anahisi kwamba JK anataka kumpindua, na alikuwa anahisi kwamba JK anataka kumpindua kupitia kwa huyu mama. Kwa hiyo Bashite alitumwa afanye kazi fulani 2016, alafu hiyo kazi aliyoifanya ikatumika kama kitu cha kumtisha yule mama kwamba ukijiuzuru basi sie tutakufanyizia. Kwa hiyo ni kitu si kizuri, sio cha kistaarabu, lakini haya ni masuala mengine tutakuja kuongea siku nyingine. Sasa hii picha naamini inatumika kwa namna mbili, aidha namna moja au namna nyingine. Kwa upande mmoja inawezekana Bashite anaitumia tu hii picha kumkumbushia huyu mama kwamba well, unajua hivi na vile, kwa hiyo unikabidhi, usinisahau, au na taarifa ambazo ukinisahau naweza nikazifanyia hivi. Lakini pia inawezekana kwamba Bashite anatumiwa na hilo genge la Chato, kwa sababu naye mtu kutoka huko kutaka kumnyanyasa huyu mama. Na kingine ambacho niseme wazi, nadhani moja ya changamoto kubwa ya mama katika uongozi wake ni ukweli kwamba Tanzania kama nchi nyingine za Kiafrika zina mfumo dume, na mama atapata shida kukabiliana na mfumo dume. Kuna watu watamwangalia kama mwanamke badala ya rais. Na jana japo yeye mwenyewe kasema kwenye hotuba yake kwamba japo mie ni mwanamke lakini mimi ndio rais, lakini ukweli unafahamika kwamba mie ni mwanaume wa Kiafrika. Kwa asilimia kubwa mfumo dume una kasumba ya kuangalia wanawake kama ni watu wa daraja la chini au wako kwa ajili ya kupokea tu maelekezo ya namna fulani. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo huyu mama anatarajiwa kukabiliana nayo katika uongozi wake. Sasa hili swala Bashite kijasusi lina mtazamo mpana zaidi kwamba je, hizi picha, je, hiyo picha iko moja au kuna nyingine? Lakini hilo sio kubwa zaidi kwamba je, ziko kwa kina nani? Kwa sababu kama mnavyokumbuka mara kadhaa mimi nilikuwa naeleza kwamba Jiwe alikuwa na kuna kiongozi mmoja wa nchi jirani alikuwa na taarifa fulani ambazo sio nzuri dhidi yake na alizitumia zile kwa ajili yake. Hiyo ni mada ambayo tutakuja kuiongea siku nyingine wakati tunapitia utawala wa Jiwe jinsi ulivyokuwa na vitu vingi ambavyo wakati huo hatukuweza kuviongea, sasa tuna uhuru wa kuviongea. Kwa hiyo hofu yangu ni kwamba hizo picha au baadhi ya vitu ambavyo wanavyo Bashite, je, vimeshafika katika mikono isiyofaa? Basi ni matumaini yangu kwamba mama atachukua hatua stahili dhidi ya huyu mtu, kwa sababu asipokuwa makini huyu mtu anaweza kuja kuathiri huo utawala wake. Mimi naomba kwa leo niishie hapa, tutakutana katika makala nyingine. Kwa heri.